Ni mara nyingine tena tumekufuata, ni baada ya yale uliyozungumza kabla ya mechi zote mbili za Simba. Nazungumzia ile ambayo imefanyika Benjamin Mkapa, lakini na hii ambayo imeenda kufanyika Cairo. Nakumbuka kuna mengi uliongea, lakini mechi imeisha na Simba wameweza kutolewa kwa kanuni, lakini kimagoli tunasema wao wametoka sare. Je, una lipi leo la kuongea?
Nafikiri kitu kizuri kwa upande wao walijitahidi kwa asilimia kubwa sana, pengine kuishi kwenye kile ambacho hata mie nilikuwa nafikiri kama wangekiishi, na naizungumza kwamba pengine kama wangedhibiti baadhi ya maeneo wangefanya mechi yao isiwe vile ambavyo watu wengi wanatarajia. Eneo la kwanza ilikuwa ni kuishinda spidi yao, eneo ambalo ni maamuzi makubwa sana kwa Ahly huwa yanafanyika vile, lakini eneo la pili, Ahly zamani ilikuwa inafahamika kwamba wao wakishasogea karibu na goli watapiga, watafunga, lakini kwa sasa wanahitaji wafike mpaka kwenye eneo la mwisho ndio wafunge. Wanacheza mpira, tunasema mpira wa kisasa. Kwa hiyo ukiwakabili mpaka eneo la mwisho ukawalazimisha wasiwe comfortable, kuna nafasi unaweza ukazuia. Ndio maana watu wengi wanaweza kukwambia Ahly wamekosa magoli mengi, lakini haikuwa inatokea kwamba labda amebaki yeye na kipa kila saa kakosa. Ni kwa sababu walikuwa wanalazimishwa wasibaki kwenye easy space ambazo tutamlaumu kila mtu. Nafikiri ni Majid Afsha pekee na Percy Tau ambao walipoteza 1v1 kwenye mechi zote mbili, lakini nje na hapo hakuwa na mazingira mengi ya kuweka 1v1. Lakini pia hata majaribio, ukiona Ahly unacheza naye kwenye mechi kwa mfano ya jana, Simba amepigiwa mashuti 20 kwenye goli lake, lakini mashuti 20 waliopiga Ahly ni mawili tu yalenga lango. Maana Simba walikuwa wepesi wa kuwafanya wasiwe makini kwenye eneo la kupiga. Lakini eneo la pili ni ufanisi wa kutengeneza nafasi. Ukiwazuia Ahly wasitengeneze nafasi nyingi, una nafasi kubwa ya kuweza kuwadhibiti, kwa sababu mwisho wa siku wao wanahitaji muda mwingi wacheza mpira, wanahitaji muda mwingi wawe karibu na eneo la mwisho, lakini pia wanahitaji kushambulia pale inapobidi. Lakini good enough kwa Simba wamejaribu kukava. Nafikiri kilichopungua kwao ni uwezo wa kuzitumia nafasi chache walizozitengeneza, kwa sababu kuna wakati ambao wewe unaweza ukawa unatengeneza nafasi chache, ila unahitaji kuwa clinical mara hizo hizo chache ambazo unazipata. Probably katika nafasi nne ama tano unazipata, nafikiri unapaswa kutumia nne ama tano ukicheza dhidi ya Ahly, kwa sababu ukikosa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule tayari ana experience kubwa, anahitaji matokeo kwa muda fulani, matokeo ya aina fulani, ikisha kuwa imeshindikana yale matokeo ya kimsingi anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo definitely ilikuwa ni superb.
Tofauti na ilivyodhaniwa na baadhi ya watu, watu waliamini kwamba kwa mechi ya ugenini Simba angeweza kupoteza kwa magoli mengi. Unahisi ubora wa Simba ulikuwa wapi ama ubovu wa Al Ahly ulikuwa wapi?
Majid Afsha kwenye mchezo ule alipoteza mipira 19 peke yake kwenye mchezo dhidi ya Simba wa jana. Inawezekana ilikuwa ni falling point, though haidisqualify kwamba Simba walicheza vizuri, kwa sababu ili uweze kupoteza nafasi unahitaji rabsha rabsha. Yaani wewe uniambie kwamba mtu hajapata bugdha yoyote anaweza kakosa goli, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unakuwa haujapata utulivu na uhitaji ili uweze kufunga goli. Kwa hiyo waliwanyima utulivu wa Al Ahly. Lakini eneo la pili ni namna walivyo compete kuanzia dakika ya kwanza kwenye maeneo yote ya kimaamuzi. Panapohitaji speed walikimbia, panapohitaji reaction walifika, na panapohitaji kutengeneza nafasi walijaribu. Lakini pengine ni kwa sababu tu hitaji la matokeo ilikuwa ni wao waweze kudefend, ikashindikana. Mechi sita mfululizo, kila mechi wanaruhusu goli. Nafikiri hapo ndo paliposhindikana, kwa sababu hata mechi ya kwanza Dar es Salaam wanaongoza 2-1, lakini wanashindwa kuzuia mpaka mwisho. The same kwa jana wanapata goli moja mpaka dakika 70 na wapo mbele kwenye uongozi, lakini wanashindwa kuzuia kile ambacho walishakipata. Kwa hiyo huwa inatokea unapocheza na timu za aina hiyo, lakini nafikiri ni message kwa Robertinho, si aina ya timu ambazo tubaki kumsemea Al Ahly, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi hajashinda mechi yoyote kwenye international tournament ambazo ameshiriki. Kwenye CAF Champions League alienda Zambia 2-2, akarudi nyumbani 1-1, akasonga. Lakini pia sasa hivi tunavyozungumza kwenye hii michuano ya African Football League, kaanza 1-1 nyumbani, kaenda ugenini, kaanza 2-2 nyumbani, kaenda ugenini 1-1. Definitely mwalimu ana nafasi ya kuitazama timu yake kwenye balance ya kufunga na kuzuia.
Uwezo wa kocha Robertinho kumzuia kigogo wa Afrika, vipi hii inaweza ikawafikisha Simba katika malengo katika msimu huu akiwa na kocha Robertinho?
Probably yeah, kwa sababu tunaweza tukatumia kigezo kilichotumika last season. Alionekana mgumu kwenye mechi kubwa kama ya Raja, Ya Wydad I mean. Lakini pia alionekana kushinda kwenye mechi ambazo watu tunaziona ni level ya Simba kushinda. Kwa hiyo inawezekana namna gani ambavyo yeye atapiga hesabu zake, lakini kinachoweza kikawa kinafikirisha kidogo ni huu wastani wa Simba kufunga na kufungwa haukuwa mkubwa msimu uliopita kama sasa hivi. Simba ilikuwa na makosa yake kama safu ya ulinzi, lakini hayakuwa mengi ya kiwango ambacho tunakiona sasa hivi. Ndio maana I can adhere kwamba probability ya kushinda ipo na uwezekano wa kushinda upo, lakini namna gani ambavyo wata create chances za kutosha bila wao kufikiwa mara nyingi, hapo ndo ambapo panafanya maswali mengi yabaki bila majibu. Otherwise inawezekana kabisa. Yeah.
Unahisi kuruhusu magoli mengi kosa ni kutokana na kutokuwepo kwa Aishi Manula au makosa yapo katikati kwa walinzi?
Mimi sitawalaumu mabeki, ila ni mfumo ambao Simba wanatumia unawafanya wasiweze kuishinda pressing ambayo wanakabiliana nayo. Yaani wakipoteza mpira ni watu wangapi wanaokimbia? Nafikiri jana kwenye mechi ya Ahli tumeona tofauti kidogo. Tumeona wachezaji karibu wote wakikimbia kwenye eneo ambalo lilikuwa inahitajika wakimbie. Lakini je, kila mechi watafanya hivyo ama ni mechi ngapi per season watafanya hivyo? Nafikiri wana maswali mengi ya kuyajibu, kwa sababu kama unaweza uka concede dhidi ya Mtibwa magoli mawili, kama unaweza uka concede dhidi ya Prisons, dhidi ya Singida, yani karibu kila mechi ambayo unacheza una concede, na kila knockout hufungi goli kwa sababu ama hushindi. Sababu Simba hajashinda mtoano wowote, iwe wa ndani mpaka wa nje. Kwenye ngao ya jamii ilikuwa ni knockout pia, lakini hakushinda mechi yoyote mpaka anachukua ubingwa. Amekuja kwenye michuano ya kimataifa mpaka sasa hivi bado hajashinda. Kwa hiyo definitely wana kitu cha kuweza kufikiria kwenye eneo hilo.
Kiwango cha Onana jinsi anavyozidi kuendeleza mwendelezo wa gemu ambazo anazicheza umekuwa akishuka kiwango. Hii ni inapelekea yeye anafeli wapi kutokana na kiwango chake kuzidi kushuka tofauti na awali alivyoweza kufika nchini na kujiunga na Simba?
Nafikiri wakati wa usajili ulishawahi kuniuliza kuhusiana na Leandro Willy Onana. Kama sio wewe basi kuna mtu aliniuliza hivyo. I declared kwamba nilibahatika kumuona uwanjani kwenye mechi ya AS Rayo wakicheza na Mukura Victory. Nikamuona kwenye mechi ya Rayo dhidi ya Polisi, nikamuona pia kwenye mechi ya Rayo dhidi ya AS Kigali. Mechi zangu tatu pale Rwanda kwenye uwanja ule wa Nyamirambo kabla hawajaubadilisha kuita Pele. Nilimuona mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana, kikubwa mno, lakini anacheza soka la kivulana kwenye soka linalohitajika acheze kama mwanaume. Yaani kuna wakati ambao reaction yako tunapaswa kuiona kwamba hii ni ya mwanaume ambaye ameamua kuibeba timu mabegani. Akiamua kupunguza mambo mengi, akiamua kucheza mpira, is one of the best talents ambazo Simba wamezisajili. Lakini amekuwa na mambo mengi ambayo hayana tija. Sehemu ya kuweza kuachia mpira, yeye anaweza akakimbia akaja akaugonga kisigino ama akatengeneza space. Lakini pia sehemu ambayo huhitaji yeye atengeneze video clip, yeye ndo anaweza kaitafutia hapo. Kwa hiyo kuna wakati ambao timu inabidi ishinde kwanza ndio wewe uje uoneshe ni nini ambacho umejaliwa. Lakini yeye ameshindwa kutofautisha tu nyakati za saa ngapi anaweza kafanya hivyo na saa ngapi anaweza kafanya kitu kingine.
Moses Phiri ameingia takriban dakika 3 za mwishoni. Je, unahisi mchezo haukumhitaji mapema kama mawazo ya kocha yalivyokuwa?
Bahati mbaya issue ya Moses Phiri ni Robertinho pekee anayeweza kuwa na majibu sahihi kwa nini hamtumii. Lakini hahitaji elimu kubwa, kwa sababu hata mara chache alizopewa nafasi, nafikiri amedisappoint mechi moja tu ya Zambia ambayo alicheza kipindi cha kwanza lakini hakuwa bora. Ukizungumzia kile ambacho amekuwa akionyesha kwenye mechi ya Prison, aliingia akasababisha ututa. Mechi ya Singida aliingia akaenda akafunga goli la pili kama nakumbuka vyema. Ni mchezaji ambaye last season alikuwa ndo mfungaji bora wa Simba kinara kama nakumbuka vyema pia, kabla ya kupata injury. Ni mchezaji ambaye ni hitaji la kila mtu. Kila timu ingehitaji kuwa na mchezaji wa aina yake ambaye anaweza kakeri mpira akatembea nao na akaweza kutengeneza nafasi akafunga pia, lakini pia akaisaidia timu kucheza. Sijajua Robertinho anamtathmini vipi. Inawezekana kwenye mahitaji yake si mchezaji faafu sana, ama inawezekana si mchezaji sahihi sana kwenye mahitaji yake, lakini what I there ni kwamba Moses Phiri is one of the best talents ambazo kila timu ingetamani kuwa nazo. Pengine labda siku akiondoka ndio inawezekana watu watakuja kurecognize kile kilicho bora kwake.
Jana umeangalia mchezo wa Simba na Al Ahly. Ni mchezaji gani katika klabu ya Simba ambaye alikukosha zaidi ukahisi huyu anastahili kuwa man of the match kwako?
Saji Kanute. Kanute was unbelievable. Kwanza ni nadra Kanute kumaliza dakika 90 bila kadi, bila kuonywa na mwamuzi. Kwa mara ya kwanza, for the first time ever, mimi namuona akicheza hivyo. Lakini namna ambavyo mimi kwa nini nimemwita man of the match? Watu wengi watamhesabu Che Malone kwa sababu ama Henock Inonga kwa sababu ya kuonekana kwenye matukio ya mwisho. Lakini mimi namheshimu sana mchezaji ambaye katikati ya Marwan Atia na Aliou Dieng, yeye anaweza kakatiza katikati yao na kuwafanya wasiwe bora. Ni mchezaji ambaye anahitaji credit kubwa kwa sababu amefanya kile ambacho wachezaji wengi Afrika wakubwa wameshindwa. Yahya Jabrane, moja kati ya miamba ya timu ya taifa ya Morocco, ilimshinda ile shughuli ya Aliou Dieng na Marwan Atia. Si rahisi kila mmoja kuweza kuwasambaratisha Marwan Atia na Aliou Dieng. Otherwise imekuwa kwa Kanute na was good luck to him.
Al Ahly wanarudi tena kupambana na Yanga hapa nchini. Unawapa nafasi ya Yanga kushinda katika mechi zao kutokana na mchezo ulivyoona?
Group stage sio knockout. Al Ahly ni hatari sana kwenye knockout. Kwenye group stage huwa anatafuta tu matokeo ya msingi anayohitaji yatakayomfanya aende kwenye hatua inayofuata. Inawezekana kabisa Young Africans akaanza kumsumbua Al Ahly. Nafikiri ni swala la namna gani Yanga ambavyo atakuwa timamu kwenye michezo yote miwili na kuweza kucheza kwa ubora ambao watu wengi wanautarajia.
Unahisi ni mbinu gani ambayo Gamondi anaweza kutumia hasa kuwazuia Al Ahly ili wasiweze kuwadhuru ama wasiweze kuonyesha makali yao kwa mechi zote mbili wakiwa hapa lakini pia wakiwa ugenini?
Nafikiri hatujapata hizi mechi mbili za Simba hazijatupa wigo mzuri sana wa kumjudge Al Ahly kwa sababu hata kwenye ligi ya Misri ameshacheza na El Masry, amecheza na nafikiri El Masry kama nakumbuka na Ismailia, lakini bado hazitoshi kutoa judgment kwa sababu walikuwa kwenye mapumziko ya muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana hatujapata ile testi halisi ya Al Ahly pindi watakavyojipata, kwa sababu nao imeonekana kama bado kuna namna wana struggle, hawajarejea kwenye ule ubora. Injury za kutosha, Imam Ashur tangu amepata injury hawajawa na wakati mzuri, lakini pia wamekuwa wakisumbuliwa na injury ya Mohamed Abdelmonem, wamekuwa wakisumbuliwa na injury ya Kuka mara kadhaa, lakini pia hata golini kwa Mohamed El Shenawy nafikiri last season alistruggle sana. Huenda wakawa na vitu vingi ambavyo hawajatuonesha, lakini kwa kile tulichokiona ama judgment ya kile tulichokiona, nafikiri moja kati ya kitu bora kwa upande wao ambacho Young Africa wanaweza kukipata kama advantage ya kuanzia ni kasi, spidi wao wakiwa wamepoteza mpira Young Africa, wana namna gani watakavyo compete kwenye hayo maeneo.